Mume wangu, tatizo nini? Mbona eka eka?
Mke wangu, yani nilikuwa natembea naona kama sifiki.
Ehe. Mm. Ah, hebu pumua kwanza, tulia tulia. Hebu niambie mume wangu.
Mke wangu, sasa mimi nahisi sasa yani kile kilio chako cha wewe kufanya biashara, sasa hivi tunakwenda kufanya biashara ya maana.
Mhm. Eh. Mm. Eh. Mm. Hebu niambie.
Usiniulize kwamba ni nini kinachoendelea.
Ehe.
Iko hivi.
Eh.
Kumbe wiki iliyopita kuna yule bwana mjumbe yule.
Mm.
Wametangaza bwana, wale watu wa TASAF wamefika huku mtaani kwetu.
Mhm. Wanataka nini?
Yani wale watu wa TASAF wanapita nyumba hadi nyumba.
Mhm.
Yani nyumba hadi nyumba, ukiwa na mtoto mmoja wanakupa milioni 1.
Mhm.
Wewe mbona unatikia tu hii? Huoni kama hiyo ni fursa?
Fursa gani hiyo mume wangu? Mimi sijaelewa hapo, sijaelewa bado.
Yani maana yangu ni kwamba wale watu wa TASAF wanapita nyumba hadi nyumba.
Ehe. Unamaanisha nini? Ehe.
Zamani tulikuwa tunajua walikuwa wanasaidia kwenye pointi.
Hebu nenda kwenye point. Mimi sijakuelewa bado.
Kwenye pointi ni kwamba zamani walikuwa wanasaidia wazee, sasa hivi wamekuja kwa watoto.
Ehe. Eh.
Umeona? Kwa hiyo ukiwa na mtoto mmoja unapewa milioni 1.
Mhm.
Ukiwa na watoto wawili unapewa milioni 2.
Mhm.
Nimepita hapo kwa mzee Johnson hapo, nakuta yule mzee alibarikiwa, yule mzee ana watoto 6, anahesabiwa milioni zake 6.
Ehe. We. Ehe, kwa hiyo unatakaje mume wangu?
Imeniuma sana. Yaani huku kuto kuzaa mimi mpaka roho inaniuma.
Hebu niambie unatakaje?
Sasa mke wangu wewe, mimi najua hapa tuna mtoto mmoja.
Ehe, najua mume wangu.
Ila mke wangu kuna kitu sikuwahi kukwambia. Ila kulingana na hii fursa inabidi tu nielewe.
Kitu gani? Eh, kitu gani? Eh, hebu niambie kitu gani hicho?
Mke wangu,
Ah, mbona jikuna wewe, niambie tatizo nini? Ushanipa pressure hapo mwenzio, niambie.
sasa milioni 1 haitatosha hii, tuna mtoto mmoja, milioni 1 haitatosha.
Ehe. Mimi najua tuna mtoto mmoja. Ehe, unasema
Mimi nilikuwa nataka nimfuate mwanangu.
mwanao? Mwanao yupi?
Sasa si kaa tuzungumze mke wangu.
Ah, naomba unijulishe kuna mtoto yupi ambaye ninayemfahamu mimi? Mtoto wetu si ni huyo mmoja au kuna mwingine zaidi?
Kaa basi mke wangu.
Ah, naomba uniambie kwanza. Hebu niambie, niambie.
Sasa nisikilize mke wangu, naomba unielewe.
Mtoto yupi? Ah, anataka kujua huyo mtoto ni mtoto yupi.
Mke wangu, wewe si ulikuwa unahitaji mtaji wa pesa ili uweze kufanya biashara?
Ndiyo nilikuwa nahitaji lakini sijaelewa point yako ni ipi. Naomba niambie.
Mke wangu, mimi sikukwambia tu, lakini kulingana na hii fursa ambayo imejitokeza inabidi tu nikwambie.
Ehe. Ehe, hebu niambie.
Lakini hata mimi sikupenda.
Mhm.
Kiukweli sikupenda nikwambie.
Huyo mtoto ni wa nani?
Niliwahi kuzaa mtoto nje.
Umezaa mtoto nje bila mimi kujua? Kumbe wewe mwanaume ni mshenzi.
Lakini mimi sio mshenzi kabisa, yaani haki ya Mungu.
Ehe. Kwa unawezaje kupata mtoto?
Mimi
Kwa mimi sikukuridhisha mpaka unaenda kuzaa nje. Naomba uniambie.
sasa ile ilikuwa ni kama bahati.
Huyo mtoto yuko wapi? Na kwa nini hujaniambia? Kwa nini hukuniambia kabla?
Sasa mke wangu, mimi ili nimelileta kwako kwa sababu ya hizi pesa. Mimi ninachokuomba, naomba tu nikubalie nikamlete yule mtoto. Tukishavuta huo mpunga anarudi. Tena sintamhesabu kama mwanangu. Sintamhesabu, nitafuta kwenye sintamhesabu kama mwanangu, tunamrudisha. Sisi tunachukua ule mpunga tunafanya mambo yetu. Mambo yanaenda.
Huyo mtoto yuko wapi?
Yupo huko anaishi huko kwa bibi yake.
Anaishi kwa nani?
Mama yake mwenyewe ashafariki,
Ameshafariki wapi? Kwa nini hujaniambia kabla kwamba una mtoto? Kwa nini hujaniambia?
Kwa hiyo mke wangu unataka tuchukue milioni 1. Hiyo milioni 1 tuiache.
Ah ah, mimi naomba unijibu swali. Kwa nini hujaniambia kwamba una mtoto kabla?
Sasa mke wangu, kama ningekuambia, unaona hili ni swala la hela, unang'aka hivi. Kama ningekuambia tu aje aishi hapa, awe anakula ugali ambao
Ungenielewesha na mimi ningeelewa, kwa sababu na mimi ni muelewa na ni binadamu pia.
nisamee basi, naomba
Mimi yani naomba unieleweshe vizuri, sijaelewa hapo. Huyo mtoto umemzaa lini na kwa nini hujaniambia?
ili swala la pesa limeleta kizaazaa. Afu mke wangu, unajua mimi yani nilijua utanielewa haraka sana kwa sababu hili ni swala la pesa.
Siwezi kukuelewa mume wangu, siwezi kukuelewa. Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, hebu imagine ungekuwa ndo wewe, ungefanyaje?
Yaani yule mtoto mimi mwenyewe kwanza huwaga na wasiwasi kama yani sina uhakika kama ni wangu au sio wangu. Lakini kwa sababu mama yake aliniambia kwamba ni wa kwangu na mimi ndo nataka nikamchukue ili tutengeneze hii pesa. Mimi yani
Yaani mume wangu unatoka nje mpaka unapata mtoto bila mimi kujua.
sasa mimi sasa yule sina uhakika kama ni wangu.
Una uhakika kwa nini unamtaka yule mtoto? Kwa nini unamtaka sasa?
Namtaka kwa sababu ya hizi pesa. Wewe huoni kuna fursa ya hela?
Aha, kwa kumbe wewe una tamaa sasa ili uniletee mtoto wa nje kwa sababu ya pesa, si ndio hivyo?
Wewe mke wangu sasa nawe umeanza kuzingua wewe. Yaani swala la bana wewe unanichanga.
Nazingua vipi? Kwanza ushaniumiza mimi, niambie ukweli, huyo mtoto ni wa nani? Naomba niambie ukweli, huyo mtoto ni wa nani? Mume wangu na mtoto wa nje. Yaani mimi nakaa na wewe, najua tuna mtoto huyu huyu mmoja, kumbe wewe una mtoto mwingine nje bila mimi kujua.
Mimi mwenyewe nisingekuambia, yani nisingesikia hilo swala la pesa, mimi mwenyewe nisingekuambia, tungekaa milele hapa. Usingejua kama nina mtoto.
Aya,
Mke wangu unakuwa kama sio muelewa, eh?
Mume wangu, lile jambo ni zito mno, hata kama ukimwelezea mtu atakushangaa sana.
Ah, mwanangu. Sasa wewe ni sasa hivi sio mwanangu, yaani wewe ni milioni 1. Nafuata na wewe mwingine inakuwa milioni 2. Naomba umshike huyu mtoto. Mke wangu nakuja. Sasa hivi tunafanya biashara ya maana, tunatusua maisha.
Nishakuelewa.
Mimi mwenyewe nisingeweza kuzungumza. Sasa hili swala la pesa hakuna mtu anaweza kuvumilia. Sasa sikiliza, najua mimi nimeenda na muda. Nimeenda on time. Nimewaacha wako hapo. Nyumba ya pili tu hapo. Kwa hiyo Rose yuko wapi? Hebu mlete mtoto hapo waje watuandike hapa haraka haraka. Tumalize, baada ya hapo mimi namrudisha.
Mume wangu, naomba tu nisamehe.
Huyu siwezi kukaa naye hapa. Ha?
Mimi naomba tu nisamehe mume wangu.
Sasa nikusamee nini? Wewe una makosa gani? Mimi ndo nilikuwa na makosa, mimi ndo nilipaswa niombe msamaha kwako. Lakini nashukuru umenielewa. Sasa ni
Mimi mume wangu, naomba nisamehe. Kuna kitu nataka nikwambie.
mke wangu. Mke wangu, nisikilize. Huyu nimesema anarudi leo kwa sababu hapa sisi tuna chumba kimoja. Wewe usio na wasiwasi. Sinamrudisha sasa hivi. Shida nini tena?
Mume wangu, naomba nisamehe. Nisamehe mume wangu, mimi nataka tu nikwambie ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli ni kwamba unataka nini? Na kwa nini umekuja kimya kimya?
Sio kwa nini nimekuja kimya kimya. Tangazo limesikika huko. Hujasikia huko? Hebu leta kwanza.
Naomba niambie umefuata nini hapa?
Sasa no yupo. Sasa naomba usinitibue. Milioni 1 huko imetangazwa huko.
Naomba nielewe basi.
Imetangazwa milioni 1. Sikia, huyu mtoto si wa kwangu.
Mimi sitaki ugomvi na wewe. Sawa, najua ni wa kwako, lakini mimi mume wangu ataniua.
Sikiliza nikwambie.
Naomba samahani, naomba unielewe, usifanye.
Anakuwa wapi? Mimi ameenda wapi? Ameenda wapi? Ameenda wapi?
Ameenda kwenye tangazo huko, sijui kuna hela.
Tangazo la hela. Yeye ana akili, mimi mwenyewe nina akili, nimesikia hilo tangazo. Mtoto mmoja milioni hizo. Mimi sina mtoto ndio huyu namtegemea. Leta mtoto wangu.
Sasa mimi nitafanyaje? Naomba nielewe basi, samahani, naomba unisamehe.
Sikiliza wewe. Unajua hapa patajaa maji hapa.
Usinivunjie ndoa yangu mimi jamani.
Mimi sikiliza huyu mtoto
Mimi najua mtoto ni wa kwako, lakini sasa mimi mume wangu akijua ataniua.
uliye naye ni mwanaume, uliye naye ni mwanaume.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe, mwache mtoto wa watu.
Wewe una wewe.
Naomba unisamehe, nisamehe. Naomba unisamehe. Naomba basi unielewe, naomba unielewe.
Mama mimi si babako eh.
Naomba unielewe.
Njoo mama.
Naomba basi unielewe.
Sikiliza basi
Nisikilize basi na mimi nisikilize. Mimi mume wangu akisha kujua, yaani akijua hili tatizo mimi ataniua. Naomba unisamehe, nisamehe.
sasa mimi namleta sawa? Namleta.
Namleta saa ngapi?
Namleta. Yaani naenda kuchukua tu zile hela namleta sawa? Haya.
Yaani akirudi hapa mume wangu kabisa ataniua mimi akija kujua.
Sikiliza basi, nisikilize basi na wewe hizo ni hela. Sasa usitaki tugombane, leta mtoto.
Sawa, najua mimi najua mtoto ni wa kwako, lakini mimi mume wangu akifika hapa ataniua, ataniua, ataniua kabisa, ataniua.
Na wewe tuna mwanaume hapo, mwanaume kwani yeye hawezi kukuzalisha bwana, nipe mtoto wangu bwana.
Naomba nisamehe mtoto, siwezi kukupa, siwezi kukupa, siwezi kukupa.
Sasa sikiliza, unaona mtoto analia, unaona? Unaona mtoto analia.
Mtoto siwezi kukupa mimi, mume wangu akirudi hapa ataniua kabisa, ataniua, ataniua, ataniua.
Aya mama njoo mama. Nibebe basi hata mara moja.
Basi naomba ndio.
Nibebe tu hata mara moja kidogo tu. Mimi siondoki naye.
Usiondoke na mtoto wangu.
Sasa mimi naondoka naye.
Naomba usiondoke naye.
Siondoki naye, siondoki. Aya mama nyamaza. Aya mama. Aya mama. Mume wako ameenda wapi kwani? Aya mama.
Ameenda kwenye tangazo huko sasa.
Tangazo wapi? Sasa sikiliza mama, sasa wewe sikia. Huyu mtoto si wa kwangu. Wewe mimi namleta sawa? Sikiliza, mimi sikiliza, mimi nakwambia mimi namleta.
Nisikuelewe basi.
Mama tulia, mama tulia. Sikiliza mimi namleta, mimi namleta.
Ndio hivyo mume wangu. Naomba unisamehe, nisamehe. Hili jambo kweli ni
Kwa hiyo unataka kuniambia Rose mtoto wangu yule nayemuita mtoto wangu kumbe hakuwa mwanangu?
mume wangu, nishakuomba msamaha.
Hivi unajua wewe ni mjinga sana. Eh? Hivi unahisi hayo maneno ambayo unaniambia yanaweza kaniingia akilini kwangu? Eh? Mtoto huyo mimi najua ni mtoto wangu. Unaniambiaje amekuja kuchukua na babake? Huyo babake ni nani mwingine? Mtoto anaweza kuwa na baba wawili? Sina kuuliza wewe.
Baba, hebu tulia. Baba, tulia kwanza nikuulize.
Naomba uniache, niache. Mtoto yuko wapi?
Tulia, tulia.
Mtoto yuko wapi nakuuliza?
Baba, tulia nikuulize swali.
Yuko wapi mtoto? Wewe.
Mimi yani mahusiano yenu yote nimeshaelewa. Wewe una mtoto nje ambaye ni mimi.
Ndio.
Na huyu ana mtoto nje ambaye ni Rose. Sasa mimi ugomvi mnaopigania hapa ni nini? Yaani ni kujaza tu nzi hapa mbele za watu. Mimi sioni hata shida. Ni cha kufanya, zaeni upya muendeleze mpate hizo milioni. Mimi sioni shida. Wewe ulikuwa unaonaje?